Je. Hey, rafiki yangu naona unaitwa masaa yote kweli.
Ah, bwana wewe unajua mambo ya kujiseti seti vipi?
Yaani shida nilionayo hapa, walai nisipoitatua leo mambo yameharibika. Na shida na laki hizi 200,000. Yaani mimi hamna shida, nitafutie huyo mtu. Kama ni kumpa kiwanja changu nitampa ache kiwanja. Kama ni kumpa vitu vyangu vya ndani nitatoa.
Ah, yaani kumbe wewe unataka mtu umweke vitu bondi, una shida na 200,000.
Ndio.
Nikafikiri umenifuata mimi. Sasa hapo
Changanua rafiki yangu.
kuna mtu we mwanangu, kuna mtu huyo sasa shepherd hivi mmoja hivi, chef au bosi.
Ndio.
Huyu anasaidia watu bure bure. Yaani uweki kitu chako bondi wala nini. Yaani unamwambia tu bwana, mimi nataka kiasi fulani niende kufanya kitu fulani, ili mradi kitu kiwe cha maana.
Bure
Anakupa kabisa.
kabisa.
Mimi nimeshuhudia watu kwa macho yangu wanapewa msaada hivi, anaishi vizuri mtaani kwake kwa ajili ya kutoa toa hela.
Ah, baraka hizo. Basi hebu twende au tumpigie simu.
Huyo
Ehe.
ngoja na leo anaweza kuwepo sijui tumuingilie kwake. Mambo ya simu simu hasi, unajua mabosi wale waga wanalala sana.
Sawa.
Wewe twende. Ngoja nichukue simu.
Basi wai rafiki yangu. Mungu asaidie.
Nachukua simu tunaingia.
Haya. Mungu asaidie kwa kweli mwana. Ni wapi sasa?
Huku.
Kumbe anabongera nyumba.
Hiki kibanda kwake.
We.
Weka kaa hapo. Mr. Biggie. Mr. Biggie. Bwana Mnene. Ah. Bosi, naona ulikuwa umepumzika. Ah.
Ndio nimepumzika ndugu yangu. Nisaidie nini?
Bwana nimekuja.
Za saizi.
Kuna mgeni hapa, mgeni wangu.
Karibuni.
Hapa kuna tosha. Maongezi tu mafupi mafupi. Wewe njoo msikilize.
Ni mgeni wangu mimi. Ni wa kwangu mimi.
Maongezi tu huyu wako.
Basi nisubiri nakuja mara moja. Nakuja mara moja hapa, subiri.
Ah. Sawa. Ah. Hapo kwenye
Ah.
Kuna vitu mabosi
Ah. Yeah. Yaani oho.
Bwana Jay, naona leo umekuja kwangu hapa.
Bwana.
Ndugu yangu leo umekuja kunitembelea ndugu yangu. Ndugu yangu Jay, naona hapa leo umeniletea mgeni, umeniambia ni mgeni wako.
Huyu bwana mimi ni dada yangu. Huwaga tunasaidiana kwenye mambo kibao. Sasa leo kaja ana shida. Nikamwambia sasa usiwe na shaka. Kuna mwanangu hivi nitakupeleka. Ana shida tu na kiasi kidogo cha pesa. Labda umwambie bwana.
Mimi asante.
Karibu dada, nakusikiliza.
Nilikuwa na shida tu na 200,000. 200,000 tu.
200,000 tu. 200,000 tu.
Ndio.
Kweli dada yangu una shida na 200,000 tu. 200,000 tu?
Ndio.
Au ongeze.
Hamna hela nyingine?
Sio mbaya ukiniongezea 50,000. Itanisaidia sana.
Basi nisubirie nakuja.
Sawa.
Nisubirieni hapo hapo nakuja, umeelewa?
Sawa.
Haya.
Hapo hapo nisubirie nakuja. Ni 200,000 tu.
250,000.
250,000. Sio 300,000?
Hapana.
Ah, basi nisubirie nakuja.
Haya.
Bosi mnene. Ana shida.
Nisubirie nakuja.
Haya, haya.
Nisubirie nakuja.
Haya.
Sawa bosi.
Na mimi ile
Au nisikie.
mimi mwingine hata wa kiume. Unajua ukakudhaa ukakuona kama kanipa kidogo.
Sasa watu wengine
Ila huyu niongeze tu.
Sawa.
Ushangaa hapa anakupa milioni.
Hapo Mungu atapatiana laki
Hapo lazima na mimi unimegee fungu, japokuwa mimi ananipa, anasema ananipa kidogo, mimi si mwanako pia. Ila wewe lazima unipatie fungu kidogo.
Mungu akubariki sana. Yaani umeniokoa. Unajua nilikuwa nadhalilika.
Mimi sinaga madili ya kifelifeli. Bosi mnene. Ah, huyo ndo bwana Bigi. Kote hapa wanamjua, kote hapa. Wanamjua huyo.
Hivi uliniambia ni shilingi ngapi dadangu?
300,000.
300,000 eh?
Ana shida kweli.
Ni 300,000 tu dadangu nataka. Ni 300,000 tu.
300,000 tu.
Unajua nini bwana J?
Naam.
Kwenye maisha ili uje kufikia malengo yale unayotaka, lazima upitie misukosuko kibao.
Ndio.
Unanielewa ndugu yangu vizuri eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kati mimi hizi nazitafuta.
Pesa.
Nilikutana na misukosuko mingi, misukosuko mingi. Unaniona hapa ndugu yangu.
Ah. Watu wa changamoto. Ndio maana anakuwa na moyo. Anajua nini maana ya shida.
Hivi unanielewa vizuri ndugu yangu? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa bosi wangu, nakuelewa.
Unanielewa vizuri eh? Kama unanielewa ni vizuri sana ndugu yangu. Hivi dada uliniambia shilingi ngapi?
300,000.
300,000 tu.
Mungu akubariki sana eh?
300,000 tu.
Mm.
Action. Unajua bwana J ndugu yangu, mimi nimekutana na changamoto nyingi kupita ndugu yangu. Ndugu yangu umefanya jambo zuri sana kumleta huyo dada. Umefanya safi sana J, safi sana, vizuri sana dada. Unajua hizi changamoto zilizotokea hizi hadi unafika hapa ni vizuri sana ndugu yangu. Hivi dada umeniambia shilingi ngapi? 300,000 eh? 300,000 tu. Bwana J ndugu yangu, umefanya jambo la maana sana. Unaona kumleta huyo dada hapa. Umenisikia dadangu? Umefanya jambo zuri sana kuja hapa. Alafu haya ni maisha ndugu yangu, na kwenye maisha kuna changamoto tofauti tofauti. Umeona? Umeona changamoto iliyokupata ndio imekufanya hadi uje hapa. Sawa, vizuri sana. Kama umeweza kuja kwangu mimi dadangu, umekuja kwangu mimi kwa ajili ya kukusaidia, basi una uwezo wa kufanya jambo la zaidi ya hapa, maana bila uoga umekuja kwangu. Hivi umeniambia shilingi ngapi?
300,000.
300,000 tu. Dadangu hongera sana.
Asante.
Kwa hizi 300,000 tu ndugu yangu, shida zilizokupata umehangaika namna hiyo. Ah, safi sana dadangu. Laki ngapi vile?
300,000.
300,000 eh?
Tatu.
Basi nakuja ndugu yangu eh. Si 300,000 tu. Ah, dada, hongera sana dadangu. Okay. Si 300,000.
300,000.
300,000 tu. Hongera sana ndugu yangu. Mwana je? Si 300,000 tu.
Ndio.
Ndugu yangu 300,000. 300,000 ndugu yangu. Ah, dada, hongera sana kupambana na changamoto. Hizi ni changamoto za maisha dadangu.
Zipo.
Unapambana, una struggle mdogo mdogo, unapanda ngazi dadangu. Unaweza kupanda ngazi ndugu yangu nakuona. Kwa hivyo jinsi ulivyokuja 300,000 tu. Hongera bwana je.
Sawa.
Safi sana wewe.
Sawa. Sawa.
Si 300,000 tu. 300,000 tu. Bwana je, si 300,000 tu.
Ndio. Bosi kama bosi. Au atakuwa kafuata cheki ni?
Apate cheki wapi? Na wakati umeona kabisa na makufuli yamewekwa. Umenidanganya tu.
Mijitu minene ilivyo.